NASA principals are today campaigning in Kakamega and Kisumu. NTV's Namukabo Werungah is in Kakamega. Tell us what is the latest, Namukabo?
Yeah, thank you so much, Vicky. We are still at Bukhungu Stadium, where we're expecting the five NASA principals to hold their main rally here. As you're speaking right now, one of their helicopters is just arriving here. I understand that they're coming from Busia, where they've just finished another rally. From here, they will be heading to Kisumu. And we anticipate that this is going to be probably their last rally to be held in this Kakamega County. And I'm here with just a few people from Kakamega. I just want to speak to them and get their sentiments on what they're expecting from the five NASA principals. Maybe if you just tell us your name first.
My name is Johnston Ehaji Ahagulwa from Shinyalu. I'm happy to see where NASA has. Ama niongee kwa Kiswahili?
Zungumza kwa ile lugha ambayo unaelewa sana.
Yeah, mi nimefurahi vile muungano wa NASA umeleta hapa rali yao kubwa, na tuko na matumaini ya kwamba ikifika mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 8 NASA itaibuka ushindi na tutapata manufaa katika eneo bunge la katika hii mji wetu wa Kakamega, kwa maana katika huu mkoa wetu wa Magharibi tumeachwa kwa maendeleo mengi sana, hasa sisi kama vijana. Jubilee ilisema itazindua miradi ambayo italetwa kwa vijana, lakini tunaona hadi saa hii miaka 5 inaendelea kuisha, vijana hatujaifanikiwa hata kwa kazi. Sasa niko na imani nasi ikichukua usukani, niko na imani tutapata kazi, na hizi kazi ambazo vijana hata NYS tutaandikwa, hata hiyo askari wa counties tutaandikwa. Yeah, asante.
Yeah, thank you so much. I'll just speak to one more person, sir.
Yes.
Just tell us your name and what you anticipate from this.
Okay. Okay, majina yangu naitwa Benson Asata, mkaji wa Kakamega County, na nataka nichukue nafasi hii nishukuru Mungu kwa maana mwanzo tulikuwa hapa wakati Mheshimiwa Atwoli alikuwa anamuidhinisha Mheshimiwa Mudavadi kama kiongozi wa Waluhya, na tukajua kwamba hiyo ndiyo ilikuwa njia moja ya kupata kiongozi katika jamii ya Waluhya. Kwa hivyo leo tuko hapa kuhakikishia jamii ya Waluhya kwamba kupitia hiyo njia ya Atwoli pamoja na Mudavadi pamoja na viongozi wengine na kiongozi wetu ambaye anaenda kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tumefurahi, tumejivunia siku ya leo na tuna furaha. Tunaambia watu wa Waluhya kwamba wako free, wako uhuru, wana baraka kwa kupata rais kupitia njia ya Mudavadi katika njia ya NASA.
Kwa hivyo uko na uhakika kwamba Raila?
Tuna uhakika, hatuna wasiwasi, tuna uhakika kwamba Raila Amolo Odinga anaenda kuwa rais wa nchi ya Kenya, rais wa tano, na Wakenya wana furaha, wana amani na wana uhuru, wanafurahi zaidi ya mno. Kwa hivyo nawashukuru kwa ajili ya siku ya leo.
All right. Thank you. Oh, just one more person, the last person. Just tell us your name, sir, and what are your feelings about this day?
Majina yangu ni Wycliffe Malala, mkaaji wa Kakamega County, kutoka mzaliwa Mumias, na nina furaha kuu sana kukutana na baba ambaye ninaamini anaenda kukaa kwa kiti kuwa president wa Kenya tarehe 8 mwezi wa 8.
All right. Thank you so much, Vicky. Those are sentiments from some of the residents here in Kakamega County. Most of them expressing confidence that Honorable Raila Odinga will be the next president. Right now, as I told you, we're expecting the NASA team to arrive here anytime from now. We've just seen a few choppers flying over, an indication that they're already in this county, and we'll be keeping tabs and giving you information. Vicky.